Katika miaka ya hivi karibuni, Tanzania imekuwa ikisikia visa vya kufungiwa kwa watoto kwenye nyumba, wengine kwenye maboksi kwa miaka kadhaa na kupoteza uhai. Kisa cha hivi karibuni kabisa kinaletwa kwenu na waandishi wa habari za kina wa Mwisho wa Wiki Hadubini, ambapo familia moja katika eneo la Tandale wilayani ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imejikuta matatani kwa tuhuma za kumfungia ndani ndugu yao kwa miaka 15 na hivyo kumwathiri kisaikolojia. Majirani walioipasha habari Hadubini kuhusu tukio hilo wamesema binti huyo alipotea kwa muda mrefu sana katika mazingira ya kutatanisha, na baada ya kufanya uchunguzi waligundua kuwa yumo katika nyumba ya vyumba kimojawapo katika nyumba ya jirani yao. Hadubini ilimshuhudia binti huyo akiwa katika mazingira hatarishi na hivyo kuwalazimu polisi pamoja na watetezi wa haki za binadamu kumpeleka hospitali ya taifa ya Muhimbili, huku bibi yake akifikishwa polisi kwa kosa la kuhatarisha maisha ya mjukuu wake.
Unaziona zile nyumba tatu zinazofuatana? Unaziona? Kule karibu na mnara wa simu, ndio pale pale. Yaani wewe nenda, halafu ulizia mtaa wa Kiembeni, uko karibu na soko la Tandale. Upande wa pili kuna zahanati. Sasa wewe ulizia, waambie unaenda ofisi za serikali ya mtaa, ni hapo hapo, yaani hautasumbuka, utaiona nyumba yenyewe.
Mmoja wa Wasamaria wema akiniuma sikio kuhusu kinachoendelea katika eneo hili ndani ya manispaa ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam ni kuhusu kisa cha binti mmoja aliyefungiwa ndani kwa muongo mmoja na nusu. Kwa Hadubini, taarifa hii ndiyo kumaanisha hakuna kulala mpaka ukweli ujulikane. Na hapa mkakati wa kuimulika kila kona ya eneo linalosadikiwa kumuhifadhi binti huyo ukaanza. Saa 3 asubuhi, kituo cha polisi Magomeni. Hadubini nyuma ya watetezi wa haki za binadamu wakipanga utaratibu wa kuifikia moja ya nyumba eneo la Tandale mtaa wa Kiembeni inayotajwa kugeuzwa jela haramu ya binti wa miaka 29 kwa zaidi ya miaka 15. Baada ya makubaliano jinsi ya kuendesha zoezi hilo, polisi pamoja na watetezi wa haki za binadamu wakaiongoza Hadubini mpaka eneo la tukio. Nyumba yenyewe ndio ile pale. Mmoja wa majirani akatuonyesha kwa kificho akihofia usalama wake. Bila kupoteza muda, timu nzima ikavamia nyumba hiyo na kukumbana na nyuso za wakazi wake zilizojawa na hofu kiasi cha kuwafanya baadhi yao kutimua mbio. Takriban dakika 20 hivi za maswali na majibu kati ya polisi na familia hii hatimaye zikazaa mwafaka wa kuikagua nyumba hiyo. La hasha, hivi kumbe lisemwalo lipo. Baada ya kushindwa kujitetea, hatimaye mama wa familia hii akaamua kukifungua chumba kimoja kati ya vyumba 6 vya nyumba hii. Lakini kabla ya kuingia, tukaomba kuvuta subira ili mwenyeji wetu avishwe japo nguo, kwani alikuwa mtupu kama alivyozaliwa. Na baadaye tukaruhusiwa.
Njoo.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mjomba. Mjomba, subiri, nifungie au nimwache?
Acha acha.
Huyu ni Zainabu Muhammad, mmoja wa wanafamilia hii ambaye anatajwa kupotea katika macho ya majirani tangu akiwa na umri wa miaka isiyozidi 10 hivi, na haya ndiyo makazi yake.
Mwakilishi wabe mjumba.
Mwache na humo ndani. Watu tuingie humo. Humo ndani. Ngoja na mimi niingie. Twende wote. Hapa sije nikabomoka.
Taratibu hapo, anachimba, anafukia, anafanyaje?
Ingia. Haufunguki zaidi ya hapo. Hebu sogea kule mama, sogea kule.
Chumba kidogo chenye giza kisichokuwa na dirisha wala sakafu, chenye mashimo mithili ya mahandaki, kisichokuwa na kitanda wala godoro, huku paa lake likiwa na mianya kadhaa iliyoruhusu mwanga hafifu kupenya na wakati mwingine hata maji ya mvua, pamoja na harufu ya kinyesi kilichotapakaa kila kona chumbani humu, vikaibua hisia tofauti miongoni mwetu.
Unaitwa nani?
Zainabu.
Unaitwa nani?
Zainabu.
Zainabu. Mbona umo umo?
Ndani. Zainabu.
Zainabu, unafanya nini humu?
Nakosa.
Eh?
Mkoko kwa babangu.
Anavolala humu hana hata cha kujifunika.
Hataki nguo, hataki chochote. Ukimpa nguo anachana, ukimpa nini ango. Kwa nini shida kumpa nguo? Lakini hataki chochote.
Mpe sasa hivi hapo, mvulie umpe. Ataona oga tu upo.
Sasa bi mkubwa, samahani eh.
Oh.
Mbona amevaa pale?
Anapiga watu huyo. Hivi alivyo.
Akikaa nje anapiga watu, anamwaga maji, anapiga watu.
Akiwa humu ndani, sikiliza kwanza, akiwa humu ndani.
Siko peke yake na kazi yake ndio kama hivi.
Sasa kwa nini sisi toka tumeingia sisi hajaonesha mazingira yote ya nyumbani?
Jamani, watu wengine sana ogopa.
Sasa wale wa nje waogopi, sio sisi ndo.
Nje mimi nishakaa naye sana nje huyu. Na mpaka ni nguvu zangu zimenishia. Tangu ana miaka 3 nahangaika naye sana. Mpaka anafika miaka hii. Kazaliwa 86, nayo mimi mwenyewe mie bibi mzaa mama, mamake amekufa.
Kwa uvumilivu mkubwa wa harufu na hali ya hewa ya chumba hiki, tukalazimika kuchukua dakika kadhaa kwa mahojiano na mwenyeji wetu. Nikamuuliza bibi huyu ni kwa nini aliamua kumfungia mjukuu wake ndani kwa miaka yote hiyo.
Mimi simfichi, watu wote hapo wanajua, mjumbe hapo anajua, mjumbe hapo anajua, hakuna mtu asionijua hapa.
Kwa hiyo bibi, miaka yote, hebu tuambie huwa anaishije hapa ndani yani? Chakula nini mna
Chakula umde kama sufuria zake asubuhi nampa, jioni nampa. Sawa eh? Anakula kisha mwenyewe anachimbia humu, tunatoa tunasuuza.
Haya sana. Yaani ukuta wote umezunguka, hakuna dirisha wala nini. Mazingira haya juu ya wewe kwa kuwa ni mgonjwa unayoona.
Dirisha anavunja babangu.
Madirisha hata grill ya chuma.
Unaona? Anavunja. Sasa mimi nitaipata wapi hiyo hela mpaka nifanye na dirisha ya chuma baba?
Lakini uliwahi kushirikiana na serikali?
Sasa nimekwambia nimekubali makosa kwa hapo.
Ukilinganisha utaratibu umri ulionao wewe kwenda familia, uwezi ukafuga kitu kama umefuga mbuzi humu ndani, hata mbuzi utamtoa mpeleke kwenda kula majani.
Haya, asante. Hilo nimekubali, nimekosea.
Lakini sasa
Tukiwa katika eneo hili ambapo umati mkubwa wa watu ulijitokeza kushuhudia tukio hilo, baadhi ya majirani wakaelezea hisia zao.
Kwa hapa ndio tunaingia
Ni historia nimeipata, lakini kipindi hicho mimi na akili zangu nasoma, alikuwa hajaanza bado kufungiwa ndani.
Yule binadamu kumtoa ni vizuri sana kwa kitambo.
Mbona bibi amemwacha bibi?
Yaani kitambo kishenzi yuko ndani, kitambo kishenzi ndio kumtoa ndio shukuru sana.
Kama ushirikina angeufanya kwangu mimi. Mimi mwenyewe kanipokea hapa, nimezaliwa mwaka 71. Ocean Road kanipokea shangazi yangu hapa na paka kanilea na katukuza sisi wote.
Inawezekana kutokana na taratibu ambazo wenyewe wameziweka, labda wao waliona kama hiyo ndio njia mbadala ya kuweza kuona kwamba hili wanaweza kumsaidia, lakini kutokana na haki za binadamu ilitakiwa wamfuatilie.
Kisha tukaanza safari kuelekea kituo cha polisi Magomeni kwa taratibu za kisheria. Tukiwa njiani, Zainabu anaonekana mwenye furaha tele kwa kuuona mwanga wa jua aliyoukosa kwa muda mrefu. Safari yetu kuelekea kituoni nusura ivunjike kufuatia kundi la watu wenye hasira kutaka kumzuia bibi huyu kwa kile walichokiita kumfanyia unyama mjukuu wake. Lakini hatimaye tukafanikiwa kuondoka mpaka kituo cha polisi Magomeni ambako bibi huyu aliwekwa chini ya ulinzi kwa kuhatarisha maisha ya mjukuu wake. Baadaye ikawa ni safari kuelekea hospitali ya taifa ya Muhimbili kumpeleka binti Zainabu Mohamed kwa uchunguzi, ambapo alipokelewa na jopo la madaktari wakiwemo wa magonjwa ya akili. Je, watetezi wa haki za binadamu wanazungumziaje tukio hili?
Na wale wanasema kwamba yule binti ni mkorofi, anapiga, lakini sisi toka tumefika pale tumemwambia vaa nguo, amevaa.
Huyu binti ambaye amefungiwa ndani kwa miaka mingi sana na amekaa humo ndani na bila mtu mwingine yote kuweza kutoa msaada kwake. Kwa hiyo tunachosema kwamba jamii ipate kuelimika swala zima la kuangalia ni jinsi gani watu wanaoishi nao, aidha wawe watoto au wameshakuwa wakubwa, wanaweza kupata haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja haki ya kuishi kwa uhuru.